Ndugu waandishi wa habari, mimi naitwa Wakili Joshua Msambila, ni mkurugenzi wa utawala kutoka taasisi ifahamikayo kama Tanzania Artist Rights Organization, TARO, au kwa Kiswahili Taasisi ya Haki za Wasanii. Ndugu waandishi wa habari, TARO tumewaita leo ili tuweze kutoa taarifa yetu fupi kwa vyombo vya habari kuhusu hali ya uhuru wa kutoa maoni kwenye kazi za sanaa na namna unavyowaathiri wasanii. Kwa hiyo taarifa hii itazingatia sana maoni yetu kama Tanzania Artist Rights Organization TARO juu ya uhuru wa kutoa maoni kwenye kazi. Napenda kuanza. Kutokana na changamoto ya miaka mingi ya jamii yetu Tanzania kutokutambua uhuru wa kutoa maoni kwenye kazi za sanaa, wasanii wamejikuta wakikumbana na kadhia mbalimbali katika uendeshaji wa shughuli zao za sanaa. Imeshuhudiwa wasanii wakifungiwa kufanya kazi za sanaa, kufungiwa kwa kazi zao za sanaa, kutishiwa usalama wao, kuitwa ili kuhojiwa na kuonywa na mamlaka, kukamatwa na vyombo vya dola na kufunguliwa mashtaka ya mahakamani. Ifahamike kuwa kuna aina tatu za uhuru wa kutoa maoni ambazo ni uhuru wa mtu binafsi kutoa maoni, uhuru wa vyombo vya habari kutoa maoni na uhuru wa kutoa maoni kwenye kazi za sanaa. Uhuru wa kutoa maoni kwenye kazi za sanaa, haki za binadamu, pia ni sehemu ya demokrasia. Uhuru huu unapaswa kuheshimiwa, kulindwa na kuhamasishwa. Kudhoofisha uhuru wa kutoa maoni kwenye kazi za sanaa ni kudhoofisha demokrasia nchini. Kudhoofisha uhuru wa kutoa maoni kwenye kazi za sanaa ni kudhoofisha sanaa yenyewe. Hayati Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alisema, sanaa ni roho ya maisha ya taifa lolote. Hivyo basi, kudhoofisha sanaa ni kudhoofisha uhai wa taifa. Kutokana na ukweli kwamba uhuru wa kutoa maoni kwenye kazi za sanaa ni uhuru wa kipekee na ukikosekana kuna madhara ya kipekee, basi unapaswa kulindwa kipekee. TARO ni taasisi inayofanya kazi ya kuhamasisha, kutetea na kulinda haki na maslahi ya wasanii wote nchini. Tuna utaarifu umma na serikali kwa ujumla kuwa uhuru wa kutoa maoni kwenye kazi za sanaa unapaswa kutambulika na kulindwa na katiba kwa kujitegemea na sio kwa kujumuishwa kwenye uhuru wa maoni ya kawaida kama ilivyo katika katiba yetu ya nchi ya sasa. TARO tunatoa wito kwa asasi za kiraia, jamii, wasanii, vyombo vya habari na wadau wote wa sanaa nchini kuhamasisha uhuru wa kutoa maoni kwenye kazi za sanaa kujumuishwa katika mchakato wa kutengeneza katiba mpya. Tunampongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na serikali yake chini ya Wizara ya Sanaa, Utamaduni na Michezo kwa jitihada kubwa ya kuisaidia sekta ya sanaa na utamaduni, hususani katika kufufua mfuko wa sanaa na utamaduni na kupokea hoja ya hitaji la katiba mpya katika nchi yetu.
Wako katika uhuru wa sanaa na maoni. Mkurugenzi wa utawala wa TARO Wakili Joshua Msambila. Asanteni. Wasanii wamekutana na matatizo ya, tunaweza tukaziita changamoto. Naona hii ni lugha nzuri. Wasanii wamekutana na changamoto mbalimbali katika kutumia uhuru wao wa kutoa maoni kwenye kazi za sanaa, kazi zao za sanaa. Baadhi ya changamoto ambazo wasanii wamekutana nazo ni kuitwa mara kwa mara na mamlaka, kuitwa na mamlaka za dola, kuitwa na mamlaka zinazosimamia sekta yetu ya sanaa na utamaduni, kuhojiwa, kuonywa na wengine kuitwa na dola na hadi kufikia hatua ya kushtakiwa. Wasanii wengi tumeona wamekutana na changamoto ya kufungiwa kazi zao. Kuna muda msanii anaweza akatengeneza kazi akiwa anamaanisha kitu hiki, lakini mtu fulani katika mamlaka, ofisa fulani ameamua yeye kutafsiri ile kazi kuwa kitu fulani, basi ile kazi inafungiwa. Na tumeshaona wasanii wakiwa wanatishiwa, wanatiwa hofu, wanatiwa uoga. Tukirudi na incident ya hivi karibuni ambayo sidhani hata kama siku 4-5 zimepita, ya kuna mtu msanii anaitwa Maarifa Big Thinker. Maarifa Big Thinker aliandikiwa barua na BASATA, anahitajika kufika BASATA. Ukienda kusoma posti aliyoposti Maarifa Big Thinker, as if ameitwa kwenye kitu cha hatari, anaomba Mungu amsimamie. Tumeona msanii huyu wa Kisingeli Dulla Makabila ametumiwa barua naye kaitwa kwenye mamlaka. Na tumeona watu wengi nyuma wakiwa wanatumiwa barua na kuitwa kwenye mamlaka, wakiojiwa, wakionywa na wengine hata kazi zao kufungiwa. Sasa hali hiyo inawatia wasanii hofu, inawatia woga, na pia inawafanya wasanii wasifurahie haki yao ya binadamu, haki ya uhuru wa kujieleza, ambayo haki hiyo inahusisha demokrasia, inahusisha uhamasishaji wa demokrasia kwenye nchi, na nchi yetu ni ya demokrasia. Kwa hiyo kubana wasanii kwa namna mbalimbali ambazo hazipendezi kwa wasanii ni kufifisha sanaa. Kama nilivyowaambia kule ndani kwamba sanaa ni roho ya taifa. Kwa hiyo unapofifisha sanaa, unapodhoofisha sanaa, unadhoofisha taifa. Kudhoofisha uhuru wa kutoa maoni kwenye kazi za sanaa ni kuidhoofisha sanaa yenyewe, na kuidhoofisha sanaa kwa mujibu wa Mwalimu Nyerere ni kudhoofisha taifa. Sasa ili tuweze kuwa na taifa imara, lazima tuilinde roho ya taifa letu, na roho ya taifa letu ni sanaa. Kwa hiyo pia kwenye hilo pia sisi tunatoa wito kwa mamlaka, sana sana BASATA, kwa namna ambayo sasa hivi inaendesha mambo kwa kumtumia barua msanii na kumuita, haimwambii imemuita kwa sababu gani. Sawa, barua inatumwa inampa msanii siku 3 hadi 4 kukaa mpaka kwenda kwenye huo wito. Zile siku msanii anashindwa kuenjoy haki yake ya kufurahia maisha, anakuwa na hofu na kujiuliza, mimi nimefanya nini, nimefanya nini, nimefanya nini. Kwa hiyo sisi tunawashauri kama BASATA kweli wana nia ya kupongeza wasanii, wasiwaandikie barua zinazowaita bila kuwaambia wanawaita kwa sababu gani. Waweke sababu ya kumuita. Ukimtumia barua msanii, mwambie unamuita kwa sababu gani, ili akiwa anakuja anajua kwa sababu gani, usimwache akae na hofu. Na kama kweli wanataka kuwapongeza wasanii, sisi tunawashauri njia bora ya kuwapongeza wasanii, waite waandishi wa habari kama sisi tulivyoita, wampongeze msanii. Sio lazima kumuita msanii, huko alipo atasikia kwamba amepongezwa. Kama atataka kuongea neno ataongea kutumia mitandao ya jamii, kwa sababu hata sisi kazi zao tunazipata kwenye mitandao ya jamii.
Labda tunaelekea sasa katika mchakato wa katiba mpya ambayo labda Mheshimiwa Rais ametangaza siku za karibuni.
Yeah.
Labda nyinyi kama wasanii, watu wa artist, labda mna nafasi gani hasa na mnaomba, labda mnategemea iweje sheria ambayo mnafikiri itakuwa rafiki na shughuli zenu?
Sisi kama taasisi ya haki za wasanii ambayo kazi yetu ni kutetea, kuhamasisha na kuchochea haki na maslahi ya wasanii, sisi tuna Wito au tunatoa rai kwa wadau wote wa sanaa na hata jamii kwa ujumla kwamba kwenye mchakato huu wa kutengenezwa kwa katiba mpya, uhuru wa kutoa maoni kwenye kazi za sanaa utambulike kama uhuru wa kipekee, kwa sababu huu uhuru una madhara ya kipekee unapovunjwa na una madhara ya kipekee kwa watu pekee unapovunjwa. Yaani kwa Kiingereza unasema specific people. Kwa hiyo sisi kama watu wa sanaa, sisi kama taasisi ya sanaa tunatoa rai kwa asasi za kiraia, za kijamii, nyinyi waandishi wa habari na wadau wote wa sanaa, kwenye kipindi hiki tunachoelekea katika mchakato wa kutengeneza katiba mpya, tunahitaji kuhamasisha uingizwaji wa uhuru wa kutoa maoni kwenye kazi za sanaa kama haki pekee na sio sehemu ya haki ya uhuru wa kutoa maoni. Na tunapendekeza hivyo hivyo na tunatoa wito huo kwa lengo kuu la kulinda wasanii na sanaa nchini. Mwalimu Nyerere, narudia, alisema sanaa ni roho ya taifa lolote. Kudhoofisha uhuru wa kutoa maoni kwenye kazi za sanaa ni kudhoofisha demokrasia na ni kudhoofisha sanaa yenyewe. Na kudhoofisha sanaa, na kwa sababu sanaa ni roho ya taifa, kwa kudhoofisha sanaa ni kudhoofisha roho ya taifa.
Asante sana.
Okay, Joshua, kuna hili kwamba tulikuwa tukifikiria kuna wale wasanii walikuwa kina Babu kuna wengine walikuwa wakiitwa sana BASATA,
Nafikiri umeeleweka.
Yeah.
na zaidi walikuwa na Kiingereza alikuwa anakazia swala la maudhui ya kwenye uandishi wao, lakini pia wasanii wengi pia wameonekana wakiwa ni watu wanakashifu serikali waziwazi kwa kuitukana matusi, na wengine kwa kuimba wenzao wanawaimbia matusi.
Yeah.
Yani hasa hii kama je, hii pia ndio unaizungumzia, kwa sababu hivi ndio inaonekana kwamba ndio chanzo ya kufanya waitwe pale. Sasa hii sijui unaiweka vipi pia?
Tuna nchi na sheria ambazo zinaongoza kila kitu. Sawa, eh? Kama kuna mtu ambaye amekashifiwa, kuna sheria ya ye huyo mtu kufuata utaratibu wake ili aweze kupata haki yake kama amekashifiwa. Sasa kutoa maoni sio lazima watu wakubaliane na maoni ya mtu akiyatoa, lakini ni muhimu kuheshimu maoni, kwa sababu nchi yetu hii ni nchi ya wote na wote tuna haki ya kushiriki katika uendeshwaji wa nchi hii na shughuli zote ambazo ni za maslahi yetu sisi kama wananchi. Ni haki yetu kama wananchi kushiriki. Kwa hiyo msanii akiamua kushiriki kwa kutoa maoni sio kosa, hayo ni maoni. Na maoni ya msanii sio maana yake ndio ukweli au sio maana yake ndio lazima iwe hivyo. Yale ni maoni tu. Kwa hiyo kwa sababu katiba yetu inatambua haki ya kutoa maoni, basi tuheshimu utawala wa sheria, tuheshimu katiba yetu na uhuru wa kutoa maoni uheshimike. Kwa hiyo sababu mbalimbali zisitumike katika kuminya katiba yetu hii ambayo tunataka kuirekebisha. Sawa.
Hapo umeelewa.
Kwa jina naitwa Optatus John Fwema, ni mchoraji. Madhira ambayo nimeyapata kutokana na kazi zangu za uchoraji ni kwamba nilichora katuni inayohusiana na mambo ya siasa, yani katuni ya uchambuzi. Baada ya kuchora hiyo katuni, nikashangaa siku moja nikafuatwa mpaka nyumbani na watu waliojitambulisha kwamba ni maaskari, na walitoa vitambulisho vyao wakiwa wametrack namba zangu mpaka kunifuata hapo nyumbani, wakanichukua na kunipeleka kituo cha polisi Oysterbay, ambapo nilishikiliwa kwa siku 14. Katika siku hizo siku 5 kwa hata sijaruhusiwa kuonana hata na ndugu zangu.
Lakini nilikuwa ninapata matumaini kwamba ndugu zangu wanakuja baada ya kuona chakula kinaletwa, ninaitwa kwamba chakula kimefika na nini. Nikawa ninatumaini kwamba kumbe ndugu zangu wanakuja, lakini kuwaona ana kwa ana ilikuwa nimezuiliwa kufanya hivyo.
Na labda alikwambia hasa ni nini hasa kilichofanya mpaka ukakamatwa ambacho kilikuwepo ndani ya maoni ambayo uliyatoa kwenye huo uchoraji au artist zako?
Mimi nafikiri ni hisia yao tu kulingana na walivyoweza kutafsiri ule mchoro wangu, kwa sababu kama mnavyojua mchoro au picha ya kuchora inaweza ikazungumza maneno yasiyopungua 1000. Kwa hiyo inategemea na mtu anapokea huo ujumbe ulioko kwenye mchoro kwa namna gani. Kwa hiyo wao kwa mtizamo wao waliona kama ile ina shida kwao, kama nimesema vibaya kuhusu serikali labda, na wakadhani nina mlengo mbaya, mpaka wakaamua ya kwamba ni vyema wanikamate. Wao wakaona ni vyema, angalau mimi sione kama ni vyema, wakaamua kunikamata na kuniweka nguvuni kama hivyo.
Labda kwa mtazamo tu, labda katuni yako ilikuwa inaelezea nini hasa, ukiweza kuielezea picha jinsi ilivyo, kwamba ilikuwa ni toroli au ilikuwa kwenye picha ya meli au ni kitu gani ambacho kilionekana katika picha yako?
Katuni yangu mimi nilichora characters wawili na kundi dogo la kama wananchi, kukiwa na karakta mmoja ambaye ni mkubwa amegeukia wale wananchi, anazungumza nao kwamba anaongoza nchi vizuri. Alafu mgongoni kwake kulikuwa na binti ambaye amevaa ushungi, anapiga piga maji kwenye beseni ambalo lina rangi za bendera ya Tanzania, huku anasema maneno ba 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 hivyo tu yani. Kwa hiyo ni mchoro ambao ulitosha wao kupata tafsiri yao kama wao, lakini mimi naamini mtu yeyote angeweza kuwa na maoni juu ya ule mchoro. Hata wewe mwandishi pengine ungepata bahati ya kuona huo mchoro, ungekuwa na wewe na maoni yako kulingana na vile ambavyo ungeuona huo mchoro.
Rai yako ni nini sasa katika mabadiliko ya sheria ambazo zinategemea kuwepo katika siku za usoni?
Rai yangu mimi kwanza ningependa serikali na wananchi kwa ujumla na wadau wote kwanza watambue kwamba uhuru wa kujielezea ama wa kutoa maoni ni wa kila mtu, isichukuliwe kama watu wanataka maoni ya aina fulani tu, kwamba aidha watu wanataka kusifiwa tu na nini na vitu kama hizo. Wakati mwingine wanatakiwa kutumia yale mawazo ambao wanafikiri kwao yanakwaza, kujua kwamba kuna mahali kuna shida, ili wakiyafanyia kazi tunaweza tukatengeneza nchi yetu ikawa bora zaidi, tukichukua maoni ya tusipopuzia maoni ya watu wengine ama kufikiria tu kwamba ni lazima watoe maoni ya mlengo fulani wanaofikiria wao. Yani uwepo huo uhuru. Ndio maana tunafikiri kwamba kwenye hiyo katiba mpya waki ingiza hicho kipengele cha utoaji wa maoni iliwe ni jambo huru ambalo halionekani kwamba ni la kwa kazi za sanaa, lisionekane kama ni kitu kibaya sana. Badala yake wao wanatumia mawazo haya watu kama hao wasanii kuweza kuyafanyia kazi, kwa sababu lengo ni kuwa na Tanzania iliyo bora. Nafikiri.
Jina tena?
Naitwa Optatus John Fuema.